Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, pole pale ambapo unatucheki kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kupitisha zile zote taarifa ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili kuelekea msimu mpya wa mwaka 2024 2025, na tunaona vilabu mbalimbali kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vikiongeza maingizo mapya kupitia timu zao, lakini pia tumeona zile thank you zikiendelea kutolewa kupitia vilabu hivi ambavyo vinafanya vizuri kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tshabalala apewa mtihani, Simba aletewa chuma. Wakati Simba ikiendelea kuweka mambo sawa katika dirisha hili la usajili linaloendelea, imeshusha chuma ambacho ujio wake unatajwa kuwa unakwenda kuleta changamoto kwa nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo analocheza la beki wa kushoto. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni baada ya miaka zaidi ya 6 kupita ikimshuhudia Tshabalala kitamba atakavyo katika eneo hilo ambalo limekuwa pia likizalisha mabao kibao Msimbazi kutokana na krosi anazopiga beki huyo kutoka upande huo. Lakini msimu ujao utashuhudia beki mgeni wa kushoto Valentino Nouma alikuwa akikipiga Santi Elu Lupopo ya Demokrasia ya Kongo akitua ili kusaidiana na nahodha huyo aliachiwa mikoba na John Raphael Bocco aliyesepa Msimbazi. Nouma anaungana na Tshabalala ambaye alijiunga na Simba Juni 2014 akitokea Kagera Sugar ya Bukoba baada ya awali kucheza pia Akademiki ya Azam FC. Tshabalala ndiye mchezaji mkongwe alibaki Simba ambaye anacheza nafasi hiyo, na mara ya mwisho kuletewa mgeni ni kipindi aliposajiliwa Asante Kwasi akitokea Lipuli ambaye alifanikiwa kutoa taji akiwa na timu hiyo. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kimeliambia Mwanaspoti kuwa wamefanya uamuzi wa kumsajili mchezaji huyo akiwa huru baada ya kumaliza mkataba wake na timu yake kwa lengo la kuongeza nguvu eneo hilo. Tshabalala ni beki bora na amekuwa akifanya vizuri kwenye timu yetu na timu ya taifa. Tunatambua thamani yake na kumuongezea nguvu ni kuhakikisha tunampa muda mzuri wa kupumzika ili aendelee na ubora, kimesema chanzo hicho cha kuaminika kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ujio wa beki huyo utaongeza ushindani na ubora eneo hilo, hasa kipindi hiki ambacho klabu inatengeneza timu bora na ya ushindani, lakini pia itatoa mwanya kwa kocha kufanya mabadiliko kulingana na ubora wa wachezaji. Alipoulizwa juu ya mkataba waliompa beki huyo, amesema wamemsainisha miaka miwili kutokana na umri alionao na wanaamini ni chaguo sahihi, wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake, hasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kushiriki. Kwa sasa unasomeka mwaka mmoja ambao utamfanya amalize wa pili kama ataonyesha kiwango bora ambacho tunakitarajia kutoka kwake. Lakini hadi sasa kila kitu kimekamilika, anaungana na timu muda wote kabla ya timu haijasafiri kuelekea kule nchini Misri kwa kambi maalum ya msimu mpya. Kwa sasa Tshabalala ana miaka 10 Msimbazi na amekuwa na ubora ule ule licha ya kuletewa wachezaji mbalimbali wa ndani na nje waliochemka kumwacha akiendelea kukipiga kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji walioleta Simba wanaocheza nafasi ya beki wa kushoto ni wengi na wameshindwa kufurukuta, na ni mmoja wao alikuwa ni Jamali Mwambeleko aliyesajiliwa na kikosi hicho akiwa na kiwango bora kabisa wakati akitumikia Mbao FC kutoka Mwambeleko licha ya kiwango bora alichokuwa nacho akiwa na Mbao ya jijini Mwanza, lakini ujio wake Simba ulikuwa kama kaa la moto, kwani ulishindwa kupenya kwa Tshabalala na mwisho aliomba kuondoka na kujiunga na Singida United. Mwingine ni Mghana Asante Kwasi, alionekana huenda angepindua ufalme wa Tshabalala Simba wakati anasajiliwa, ilikuwa ni mwaka 2017 akitokea Lipuli ya Iringa, kutokana na ubora wake wa kuzuia na wakati huo huo Kuanzisha mashambulizi hatari. Kouassi alionekana ni mchezaji tishio, ingawa alijikuta akishindwa kupigania namba na nyota huyo, na baada ya kudumu misimu miwili aliondoka ndani ya kikosi hicho mwaka 2019 na kujiunga na klabu ya Afia ya Guinea. Nyota mwingine aliingia kwenye mtego wa Tshabalala ni Gadiel Michael ambaye alijiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mwaka 2019 ikiwa ni chaguo namba 1 akitokea Young Africans, ila mambo yalikuwa magumu kwake na baadaye kuondoka na kujiunga na Singida Fountain Gate. Sasa anakipiga Cape Town Spurs FC ya kule Afrika ya Kusini. E bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakijizatiti katika usajili ambao unafanyika saa hii hapa kuelekea msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara mwaka 2024 2025. Na eneo ambalo limegusiwa hapa ni eneo la beki wa kushoto ambalo tunatazama kumuona Tshabalala akiwa anaendelea kulishikilia vilivyo kupitia eneo hili hapa la beki wa kushoto. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kameka safi kabisa, na hii hapa inaitwa Gangana Info Channel.